Wanafunzi wetu wa PC Kinyanjui. Wapi makofi? Wapi shangwe wanafunzi?
President wenu ameniambia ako na list mrefu ya mambo mnataka. Hey, mpaka kidogo nimeshtuka. President wenu ameniambia ako na list mrefu ya mambo mnataka. Hey, mpaka kidogo nimeshtuka. Si ndio? Lakini mimi nataka niseme hivi kwa vijana wa PC Kinyanjui. Ni nia yetu kuhakikisha ya kwamba we give as many young people in Kenya as possible the opportunity to train, to acquire skills, to get competencies so that they can contribute to the development of our country and they can contribute to the progress of Kenya. And for you to do that, we must support institutions like PC Kinyanjui. Among the very long list, the principal and the president of the student president has told me, I will answer three of them. Kwanza, mumesema ya kwamba mko na mjengo hapa ambayo itaongeza nafasi ya vijana. I'm told there is a big building for mechanical, for automotive, and all the other things. So I want to tell Mwalimu here, I'm told you have already done 2 floors, right? I will give you money to do another 2 floors. I'm told it's about 30 million shillings. So KJ, huyu mjumbe wenu KJ atafuatana na mimi ndio tutoe hiyo pesa tukuje tuongeze hiyo floor 2, vijana wengi wapate mahali ya kusomea hapa PC Kinyanjui. Jambo la pili, mumesema hii barabara inakuingia kwa institution yenu iko na matatizo. Mimi nataka nimwambie Bwana Sakaja, hii barabara unipangie kuwe na barabara ya kutosha. Sawa sawa. Na hiyo barabara nitatuma officers wangu wa kura wakuje watengeneze hiyo barabara so that by June hiyo barabara iwe imetandikwa lami vizuri na mnatembea hapo kwa njia sawa sawa. Tuko pamoja? So the people here record what I have said so that we can actualize what the students here want. Number 3, mumesema ya kwamba mnataka hamna ardhi ya kutosha. Na hapa kuko na msongamano mkubwa. Na bahati leo tuko hapa na watu ambao walisomea Lenana School. Tuko na wangwana wawili, wadosi wakubwa sana. Mmoja ni Deputy President Kithure Kindiki, alisomea hapa. Mwingine ambaye alisomea hapa ni gavana wetu Bwana Sakaja. Sasa nyinyi wadosi, si ndio? Si tuwatume hawa waende kwa shule yao hapa chini, watukatie kadogo hapo, tuongeze PC Kinyanjui isonge mbele. Sasa my friends, sasa mambo kwenu. Mimi nitapatia our authority, they negotiate with the Lenana School hapa so that we can get a small piece, we can enhance PC Kinyanjui, the facilities so that we can train more young people. Sawa sawa. Alafu tutapangana hapo pia iwe National Polytechnic ndio iinuke isonge juu. Ya mwisho ambayo mumesema hawa wadosi wameniambia ni kwamba mna ati basi yenu kidogo iko imeregea regea, si ndio? So wewe KJ, ndani ya mwezi moja nitatuma basi kwa wanafunzi hawa, waletewe basi wasonge mbele, si namna hiyo? Vile vile this morning, asubuhi ya leo nimepitia pale Mutuini, tumekubaliana vile tutakamilisha soko. Pia nimepitia hapo Mutuini, tuko na hospitali ambayo itasaidia watu wa sehemu hii ya Dagoretti South.
Na nimekubali ya kwamba hiyo hospitali imejengwa na county government, imefika mahali it is almost 50%. Ile 50% ingine ya milioni 250, I have committed that we are going to build that hospital, complete it in the next 5 months so that you can have a facility you can use in Dagoretti South. Si ndio, mheshimiwa? Eh? Tunaelewana? Na mwisho kabisa, nyinyi mnajua tuko na askofu wetu Makarios. Yeye ndiye ametusaidia kujenga hii shule. I want to say to Bishop Makarios, from the people of Kenya, on behalf of the government of Kenya, I want to say thank you very much for our friends from your great country for facilitating the construction of this school, the development of this school. It is benefiting many young people in the Republic of Kenya. And I want to say we sincerely appreciate on behalf of these young people who are getting education here, their parents, and the government of Kenya. Asante sana, Bwana Makarios, kwa kutusaidia katika ujenzi wa hii shule. And we are going to work with you to develop and expand infrastructure here so that more and more students can have an opportunity to learn. Tumekubaliana jameni? Mwisho kabisa, nimeenda hapa kwa ICT Hub na nimekuta mko na kompyuta 100, na wale wako pale wananiambia hiyo kompyuta 100 haitoshi kwa sababu vijana hapa ni karibu 5,000, almost 6,000. So nimekubali na nimemwambia huyu mbunge wenu KJ, in April next month we will send you another 100 computers to assist those who want to train on ICT, because we want to make sure that each and every young person here gets an opportunity to learn. Mwisho kabisa, help. I have relax, si ndio? Hapo kwa help kumekuwa na kizungumkuti kidogo. So jana nilikuwa na waziri ambaye anahusika, kulikuwa na matatizo pale kwa help board. Leo head of public service anashughulika na hiyo kazi, na nimewaambia by Friday pesa iwe imekuwa released kwa vijana wa taifa letu la Kenya so that everybody can have their resources. So by Friday kama pesa haijaingia kwa simu zenu, munipigie simu. Kuna majamaa nitawanyorosha. Mnatafuta namba 0722. Huyu KJ utapatia hawa watu simu yangu alafu wanitafute. So otherwise mimi niko hapa na viongozi wengine wengi. Mimi nimefurahi kufika hapa Dagoretti siku ya leo. I just want you to know that we mean well. We want you to succeed because your success is the success of Kenya and the success of your parents and the success of our country. Madam Principal yuko area, lakini wacha kwanza nimuite Deputy President awasalimie. 1 minute.
PC Kinyanjui oye! Comrades power. Comrades power. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tumesikia ile mambo yote umesema ifanywe hapa na serikali, na mimi kama naibu wako nitafuatilia pamoja na wenzangu kuhakikisha ile mambo umesema hapa imefanywa. Si rais amesema muongezewe computers? Si rais amesema pesa ya HELB itoke by Friday? Si rais amesema mtengenezewe barabara? Si rais amesema mjengewe 2 floors hapa? Hiyo mambo yote tutafuatilia. Si rais amesema atanunua basi? Ile mambo yote rais amefanya, amesema itafanywa. Kwa hivyo, kwa sababu ya masaa, niruhusu tu nitaje wale MPs wako hapa, alafu tufunge. Tuko na mama Women Rep wa Nairobi, Esther Passaris. Tuko na Mheshimiwa Orero, mbunge wa Kibra, mpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Karaure, mbunge wa Roysambu, Kasarani, sorry. Alafu tuko na TJ Kajwang, mbunge wa Ruaraka.
Tuko na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa Mathare. Mheshimiwa Beatrice Elachi wa Dagoretti North. Mheshimiwa Mwenje wa Embakasi West. Mheshimiwa Jalas. Hey, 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 hey.